Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa Dr. Oscar Mbyuzi amesema tenda ya mradi wa Lipalamba na Tingi awamu ya kwanza walijitokeza wakandarasi 9, lakini hakuweza kukidhi viwango, na baada ya kurudia kutangaza tenda hiyo watu wawili walishinda kati ya watu wanne waliojitokeza.
Ya shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji wilayani Nyasa. Ule mradi wa Lipalamba utakuwa na thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 20. Lakini kuna mradi mwingine tena wa kusambaza maji vijijini wa Tingi ambao utakuwa na thamani ya shilingi milioni 362. Hivyo jumla kufanya kwamba miradi yote miwili kuwa na thamani ya shilingi bilioni 1.4.
Mkandarasi wa mradi wa maji ya Tingi Zuberi Mgaya wa kampuni ya Nel Construction Limited aliwaomba wananchi kutoa ushirikiano wakati wa ujenzi wa mradi huo ili aweze kukamilika ndani ya miezi 6, jambo lililosemwa pia na mkandarasi anayejenga mradi wa Lipalamba wenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 20 Venance Ulio wa kampuni ya Ovans Construction Limited.
Tulikuwa washindani kama watu wawili. Bahati mbaya nikapata tuzo hilo. Kwa hiyo nategemea utendaji wangu wa kazi utakuwa mzuri, na wananchi naomba ushirikiano kwao.
Ujenzi wa maji wa mradi huu wa Lipalamba wenye thamani ya bilioni 1 na milioni 20, na nawahakikishia wananchi wa Lipalamba waondoe shaka. Kampuni yetu ina uzoefu mkubwa kufanya miradi mikubwa ya maji, kwani wakisema watufanyie ubadhirifu wa kutuibia, pia kuharibu miundombinu tunacho kazi tunayoifanya, mradi wetu utakwama.
Mkuu wa wilaya ya Nyasa Isabela Chilumba amesema nia ya serikali ni kumtua mama ndoo kichwani, ni lazima wananchi waunge mkono juhudi za serikali kwa kulinda miradi hiyo.
Kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani ni kuhakikisha kwamba miradi ya maji inapatikana karibu zaidi wanapoishi nani? Jamii. Ndio kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani. Mwingine anasema kwa hiyo unamtua kichwani ili ashike mkononi, hapa ili aondokane na hiyo kero ya kutafuta maji mbali.
Wananchi wa vijiji vya Tingi na Lipalamba wameishukuru serikali kwa kuwaletea mradi wa maji ambao utapunguzia changamoto za maradhi ya mlipuko.
Unaweza kugombana na hata na bwana akasema unachelewa kwenye maji, kumbe maji yenyewe yanatoka yani kwa shida.
Nikiripoti kutoka hapa Nyasa, Adam Nindi, Star TV.